Uniinue. Nateseka, Yesu wangu njoo unitoe. Naumia, o Masia nihurumie. Naonewa, o Masia nisaidie. Naonewa, Baba yangu njoo nitazame. Oh, Bwana Mungu nisaidie. Yesu wangu, Oh, Bwana Mungu nihurumie. Baba yangu, Oh, Bwana Mungu njoo nitazame. Bwana Mungu, Oh, Bwana Mungu uniinue.
Shangilia Bwana Yesu tena kwa makofi. Hallelujah.
CD zipo zinapatikana.
Yes.
Karibu na wewe, Bwana ashuke juu ya maisha yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukasimama pale ulipo ili tutamke neno kwa ajili ya sadaka zetu. Na pia kama tulivyotangaziwa kwamba yale maombi ya siku 21 tunaanza kesho. Tunaanza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndo tunaanza rasmi, na wewe ambao hujapata ile karatasi unaweza ukaipata hapa hapa au unaweza ukapitia kule ofisini. Karatasi zipo za ile mistari 21 ambayo utakuwa unaisoma kila siku, kila siku. Wewe soma, soma na kusoma na kusoma. Hakikisha kila siku hata angalau usome mstari mmoja. Haleluya. Na ukisoma kila siku mstari mmoja zitaendana kabisa na siku 21. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nina hamu kweli kweli tukabidhi sadaka ya leo. Haleluya. Kwa sababu itatushushia mambo mazito mazito. Basi tunapomkabidhi Mungu hii sadaka, naomba tujikumbushe mambo mawili. Kwanza kabisa turudie ule mstari tulisoma, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kwa hiyo ningetaka tuangalize vizuri pale, akampa mmoja talanta 5. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye maombi na tutakapokabidhi sadaka, tusiwe na talanta moja kichwani. Haleluya. Alimpa talanta 5. Kwa hiyo kuna uweza kabisa wa kuzawadiwa talanta hata zaidi ya 5. Ukienda ukaangalia maisha ya Petro, Petro yeye alipewa talanta, alipewa karama kwa kila jambo alilotakikana kutenda. Na utakumbuka Petro alikuwa ni kati ya wale wanafunzi, mwishoni akaja kuwa mtume ambaye alikuwa msaidizi mkubwa wa Bwana Yesu. Kwa hiyo kila alichotakikana kufanya, talanta ilijitokeza. Haleluya. Kwa hiyo naomba tutakapokabidhi sadaka, tutakapoomba, tusiwe na talanta moja kichwani. Mungu wetu ni mwema. Kingine tutakumbuka, tumeambiwa kwamba kupewa talanta ni agano. Sema ni agano. Kuna vitu ambavyo ni lazima tufanye ndipo hizi talanta zikawa za kwetu. Kwa hiyo tutakapoomba, basi tutakapoomba talanta tujue kwamba kuna vitu vya kufanya. Azidi hivyo hivyo kwamba mtumishi katuambia ni lazima neno likae kwa wingi, kwa hiyo ni lazima tukaomba nguvu ya kusoma neno ikarudi. Akatuambia ni lazima kuomba, ni lazima basi roho ya kuomba ikarudi. Akataja ni utakatifu, ni lazima basi tukawa na hayo maneno ya kuwa takatifu. Na akatuambia ni lazima mambo ya mwili yafe kwetu, ndipo hizo talanta zitarudi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo maombi yetu ni loaded, na hata hii sadaka tunaipa kazi kubwa kweli kweli. Basi naomba tunyanyue hiyo mikono yetu tutamke: Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, siku zako zote ni kamilifu na kazi zako zote ni za uhakika. Tunanyanyua hii sadaka yetu, na unapoipokea, cha kwanza unachungulia ule moyo, unaangalia moyo wenye utii, moyo wenye kupenda na moyo wenye upendo.
Kwa hiyo tunaomba uzipokee Mwokozi wetu. Na hii sadaka siku ya leo, kulingana na vile ulivyotufundisha, tunaomba basi kadumu mbele zako, kwa sababu wewe pia unaona jinsi ambavyo maisha yetu ya maombi yamekauka, hata na ya kusoma neno imekauka. Tunaomba Mungu Mtakatifu ukafufue basi hizo karama nyingi nyingi sana. Hata ukienda katika Korinto ziko hata zaidi ya 10, ni kama vile 12, na hizo zote ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo tunakusihi basi, tunapotamka talanta isiwe ni moja, iwe ni zote. Na hivyo ndivyo vimeandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Na hivyo basi Mungu, jinsi tunatamani hizo talanta, ndio hivyo tunaomba siku ya leo basi ukatuvalishe vyote vile zile nguvu ambazo tunatakikana kuvaa, ili na hizo talanta zikawe zetu. Baba, wewe ufanyi nusu nusu. Kwa hiyo tunaomba basi hii sadaka ikabaki mbele za kiti cha rehema daima milele, ikitukumbusha, kwa sababu tukishakuwa na hizo nguvu ndiyo tunapata moto ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa amejaa ndani ya damu zetu, na basi zinajitokeza tu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakutukuza katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen.
Yes, simama tu, simama tuingie kwenye maombi ili tufukue talanta zetu sasa mahali ziliko fichwa. Hakikisha leo umeondoka na talanta zako zote 5. Haleluya. Usikubali kuondoka na nusu nusu. Yaani ng'ang'ana mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka zote, nataka zote, nataka zote, nataka zote. Ng'ang'ana, ng'ang'ana kama Yakobo alivyong'ang'ana. Haleluya. Usinyamaze kimya na wewe mwambie Mungu tu kwamba Baba, nazitaka talanta zangu zote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi ili kuweza kutafuta talanta hizi na kuweza kufukua, nguvu ya kufukua utapata kwenye toba. Kwanza tuanze toba. Amen. Ili yale malango yote tuliyoyafungua maadui wakapita, basi hiyo milango isiruhusu tena uharibifu. Amen. Tuseme pia na ardhi ambayo imefukiwa talanta zetu. Amen. Usiombe kukomboa talanta yako mwenyewe. Komboa talanta ambayo imezuiliwa kwa wazazi wako isikujie. Ombea talanta kwa ndugu zako, kaka, dada, wenzako wote wote. Amen. Alafu kama ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mfanyabiashara, ulikuwa muombaji, ulikuwa una utumishi ndani mwako, ulikuwa unafanya shughuli nyingi, lakini ghafla umekaukiwa, tutaomba. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa muda huu na siku hii ya leo ambayo umetupa. Ni siku njema na ni ya amani kabisa. Ee Bwana Yesu, ni siku ambayo haitajirudia, ni ya thamani sana. Saa hii, kwa sekunde hii na kwa dakika hizi, kwa siku ya leo, ndani ya juma la siku hii, kuanzia leo, kwenye juma hii na kwenye mwezi huu, ndani ya mwaka huu, kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu, ikiwa kuna chochote ambacho kimenifanya kunyang'anywa talanta yangu, kunyang'anywa karama yangu, e Bwana Yesu, unisaidie, maana nimepokonywa, imeibiwa, imefichwa, imetupwa.
Nami nimetolewa mahali pale ulikoniweka ndani ya kusudi lako, nafasi ulionipa ya uimbaji, ya utumishi, ya biashara, ya kilimo na talanta mbalimbali imeondolewa, malango yake yamefungwa na mengine ya uharibifu yamefunguliwa. Siwezi, naomba unisaidie, naomba uniokoe, naomba unirehemu. Kuanzia sasa nakiri ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nakiri nimekukosea, nakiri nimekuacha, nakiri nimejitenga nawe, nimefanya mambo mabaya yaliyochukizwa mbele zako. Dhambi imekuwa ni jambo la kawaida kwangu. Naomba unisaidie, nipe nguvu ya kuacha dhambi, nipe nguvu ya kujitenga. Kuanzia siku ya leo namkataa shetani na mambo zake zote na kazi zake zote. Najitoa kwa wako kwa uaminifu, nikutumikie kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa nia yangu yote, kwa jina la Yesu, kwa fikra zangu zote, kwa asili yangu, kwa asili yangu, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nimechoka na hali niliyokuwa nayo na talanta zilizokuwa zimeibiwa, zimefukiwa katika ardhi. Tumia dakika moja kushika ardhi. Sema, e ardhi, najua ya kwamba talanta yangu, talanta zangu ziko ndani yako na mlango wako umefungwa, ili kusudi nisifukue au nisifanikiwe kwenye kazi yangu, kwenye karama yangu, kwenye kipawa changu, nikiwa dukani, nikiwa kiwandani, nikiwa kwenye shirika, kwenye kampuni, nikiwa serikalini, nikiwa kwenye kazi yangu binafsi. Ee Bwana Yesu, naomba useme na ardhi, maana nimegeuka na kutafuta uso wako. Sema na ardhi kuanzia sasa. E ardhi, sikia sasa, mimi niliyekuwa nimetupwa nimerejeshwa, ili wewe ardhi uweze kunirudishia talanta zangu. Kuanzia leo nimetubu na kuacha. Kuanzia leo nimesahau hayo yote, nimemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo ewe ardhi, usinitapike tena, usinitupe tena, bali unisaidie chochote nitakachofanya juu yako, nipate nguvu, nipate uwezo kukubalika machoni pa watu, nipate kibali na neema ya kutumia talanta zangu kuanzia siku ya leo. Karama niliyo nayo uirudishie uhai na nguvu na uwezo wa kuweza kunifanikisha kuanzia siku ya leo. Kuanzia siku ya leo, semezana na ardhi, sema na mbingu, inirudishie vitu vyote, utayari na ujasiri, uaminifu wa kutenda yote kuanzia sasa. Uchafu wote wa mwili ninauvua na hautakuwa ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunipa nafasi hii ya kuokoka na kutengeneza mambo yangu. E Bwana Yesu, nirudishie sasa nguvu zako na uponyaji na upako na mafuta, ili kwamba nitakalolifanya lote nifanye na wewe katika jina la Yesu. Na sasa nasimama na talanta niliyoikomboa kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiandae kukomboa. Amen.
Sema, Bwana Yesu, nakomboa talanta yangu, nakomboa huduma yangu, karama yangu, nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu. Sumu ya kichawi Kwenye talanta yangu.